Ananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo.
Vipi, umefanikiwa kuipata ile hati ya nyumba?
Anaumiza moyo, anaumiza roho.
Baby, unajua? Hapana baby. Bado sijakamilisha. Unajua nini? Inaniwia ngumu kwa sababu kaka bado sijaingia naye kwenye mahusiano. Lakini hivi soon nakuahidi nitakamilisha huu mpango wetu. Usione nachelewa ukahisi labda nafanya kusudi. Sio kusudi. Mambo tu ndo yanaingiliana, ila nakuahidi mpenzi wangu. Lakini nadhani unajua mimi jinsi gani nakupenda, na haya nafanya yote kwa sababu ya mimi na wewe. Tuje tufurahi baadaye.
Okay, nisikilize. Nimechoka na ahadi zako za kila siku na kawa unanidanganya kama mtoto mdogo. Kuanzia leo fanya ufanyavyo ipate hiyo hati ya nyumba. Usipoipata hauwezi tena kuwa na mimi.
Babe,
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua. Najiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua.
Jesus, mdogo wangu, umefikaje hapa?
Kaka, mbona mimi mwenzio naona kawaida tu? Kipi kinachokushtua kiasi hicho?
Yaani nakuuliza, unanijibu unavyojisikia, si ndio? Nimelala nimeamka nimekuta umelala kifuani kwangu. Alafu unanijibu ize tu. Ha?
Kaka, hebu acha ushamba basi. Asa kipi hapo usichokielewa? Au nataka nikuelezeje? Okay. Sikia.
Wewe unafanya nini wewe, mbona sikuelewi?
Asa kipi usichokielewa hapo? Eh? Unataka nikuelezeje labda? Eh? Sikia.
Emtulia.
Kaka, mwanzo nimejihisi upweke kulala peke yangu. Na ndio maana nikaona nikufuate chumbani kwako tuwe pamoja. Na vizuri nikakuta mlango hujafunga. Kaka.
Wewe, hivi unaelewa anachokisema wewe? Hivi unajielewa? Unajisikia hiki ambacho nakiongea hapa? Okay. Ndio kusema umejisahau. Eh? Umejisahau? Wewe ni dada yangu mimi. Unaingiaje chumbani kwangu hivi hivi unafika unalala?
Okay, mlango ulikuwa wazi, wewe ulishindwa kunifungia mlango ukaenda kulala kwako. Eh?
Kulala peke yangu nimeshindwa eti.
Wewe ndio umefikia huku unanijibu unavyojisikia, si ndio? Sio kitandani tu, hadi hapo mlangoni hutakiwi kuvuka. Yaani wewe hata kusogelea hapo mlangoni wewe hutakiwi. Wewe unaingiaje chumbani kwangu kama chumbani kwako?
Sasa kuna tatizo gani kaka na dada wakilala? Kuna tatizo gani?
Ehe, jamani. Ndio tumefikia hivi. Wewe uko usingizini au umelala? Hii ni ndoto. Nilijisikia upweke kulala peke yangu. Mimi nimekuwa mmeo. Nimekuwa mume wako. Hivi ndio nilivyokufundisha hivi? Eh? Yaani dada mtu natoka hivi, okay. Unaifundisha nini jamii? Yaani watu wanaokuona hivi watajifunza nini kutokana na hili? Eh? Wewe ni dada yangu. Sasa wewe kama ni dada yangu, lazima heshima ipate mkondo wake. Lazima uishi kwenye msingi.
Sasa unamtangazia nani kakaangu lakini?
Bado naongea? Bado na Eh? Naongea bado unanijibu, si ndio? Ninachokiongea hapa ina maana ukielewe.
Kaka, unanipiga? Sawa, umenipiga lakini
Wewe. Eh?
unakuwa hivyo lakini.
Unasemaje?
Nisikilize kwanza na mimi.
Toka nje. Nje. Toka nje nakwambia. Jamani. Ina maana dunia ndio imefikia hapa.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu?
Babe. Vipi?
Poa za kwako.
Nzuri. Sijui wewe.
Naamka vizuri.
Kauchovu uchovu asubuhi, nasikia vibaya. Vipi? Haujaandaa chochote?
Amna. Kwa hiyo nenda wapi?
Mke wangu. Sinaingia kazini.
Wewe unasema unajisikia vibaya.
Mna bwana, si unajua mausingizi tu asubuhi, chovu naamuka kisha naota ndoto mbaya. Jule nifaa.
Aya, kazi njema.
Asante mke wangu. Ruhusu.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Ah.
Mambo vipi?
Wifi, sina kusalimia na maana unisikia au?
Hivi wewe unavyojiangalia, yani unavyojitazama wewe, unadhani unaweza kuwa wifi yangu? Hasa kwa kipi? Labda kwa kipi?
Jamani, mimi si mpenzi wake Blai, na wewe si mdogo wake Blai. Sasa ulitaka nikuite nani tofauti na wifi?
Hivi unajua unachekesha wewe binti. Tena unachekesha vibaya mno. Kwanza labda nikukumbushe tu kitu kwamba hivi sio vitu vyake Brai. Yaani namaanisha hivi, wewe sio type yake. Sasa nahisi ushanielewa.
Unashangaza kweli. Halafu mimi nimemfuata mpenzi wangu Blai. Unaweza ukaniitia?
Hapo kwenye huyo Blai. Sasa nikwambie kitu. Blai hayupo ndani. Unaweza ukaondoka. Toka!
Brai yupo, unaweza ukaingia ndani.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo na uma haya mapenzi bali mimi siwezi. Moyo na uma siwezi. Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo na uma haya mapenzi.
Mpenzi wangu, hivi mdogo wako amepatwa na nini? Nimejisikia vibaya kwa yale majibu yake.
Unajua mtoto akiunyea mkono hupaswi kuukata. Utanaa na mambo mengine yataendelea. So usijali kuhusu yeye.
Hapana bwana. Kwa nini aongee maneno mazito kama yale? Na tena anamaanisha na sio anatania.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, najiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua.
Mdogo wangu huyu hapo unayemuona hapa, huyu ni mpenzi wangu. Hivyo basi Ya kupasa unapoingia ndani kwangu ujaribu kupisha hodi, kwa sababu huwezi jua utatukuta katika stage gani.
Kaka, hakuna vitu vinaumiza moyo kama pale napoona unaingiza mwanamke mwenzangu ndani, tena nikiwepo. Hivyo basi, nahitaji umtoe mwanamke wako sasa hivi. Naomba ondoke kinyago chako, sitaki kukiona hapa ndani. Wewe ndio naomba utoke. Naomba utoke. Kaka.
Oh. Unanipandishia sauti mimi? Anyway, unapata wapi ujasiri wa kuingia chumbani kwangu halafu nakuja kuzungumza maneno kama hayo? Ina maana sasa hivi unadharau, unaamua kunidharau waziwazi kabisa. Hili unalolifanya hili unanivunjia heshima hapa. Unasema nisimuingize huyu ndani, unataka nikuingize wewe? Mbona unajitoa akili wewe? Unakuwa kichaa wewe.
Ndio. Na kwa kichaa sababu ni wewe hapo. Sababu ni wewe kaka. Kwani wewe huoni? Huoni? Eh?
Naomba nisikilize kwa makini. Tena fungua masikio yako nisikilize. Mimi ni kaka yako. Hiki unachokifanya ni kinyume na tamaduni zetu za Kiafrika. Ina maana hilo hulijui? Mimi nawezaje kutembea na mdogo wangu?
Kaka, ukumbuka ubishani na mimi, unabishana na moyo. Moyo. Unanitukana kwa ajili ya kikaragosi chako.
Una kichaa sio? Unataka kuishangaza dunia sasa. Yaani wewe unataka kuacha historia kama walivyofanya wakina Mwalimu Nyerere, wakina Saddam. Ha? Hivi wazazi wetu huko waliko, kama wanaliona hili, watanichukulia mimi ni kaka wa namna gani? Nimekulea katika malezi mazuri tu. Sikuwahi kutarajia kama utakuja kuwa hivi. Hivi ni akili yako au wewe ni kichaa? Eh? Kitu gani hapo sichokielewa?
Wewe ndo hauelewi kaka. Wewe ndo hauelewi kaka mimi nahitaji nini? Wewe ndo hauelewi.
Kimya! Nakuomba utoke nje mara moja.
Sitoki.
Wewe tunabishana. Nakuomba toka nje.
Sawa. Nitaondoka, lakini naomba na wewe aondoke.
Bana, ondoka. Naomba nikifumba nikifumbua macho, toka nje. Nakuomba utoke nje.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo na uma haya.
Ni sawa. Uko lazi kuumia kwa hili linaloendelea sasa hivi. Lakini haya yote ni ya dunia. Duniani kuna mengi. Kuna watu wengine hawaelewi nini maana ya maisha. Nitalifanyia kazi na nitalimaliza mwenyewe. Usijali.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua. Najiuliza ni yeye Tulioyapanga kupangua, najiuliza ni yeye tulioyapanga kupangua.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Aiwe, dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo na uma haya mapenzi. Mbali mimi siwezi, moyo na uma siwezi.
Mdogo wangu, hata siku moja usije ukaruhusu hisia zikakutawala. Unajua huwezi kuendekeza mapenzi pasipo kujua nini ambacho unakimbilia. We mapenzi unayajua? Najua situation nzima unayoipitia kwa sasa. Unaweza ukahisi labda uko sahihi kwa hiki ambacho unakifanya, lakini najua hizo ni hisia. Okay, unataka tuamini wazee wa zamani waliokuwa wakisema kwamba mapenzi ni upofu? Mapenzi ni upofu kweli? Kuna baadhi ya vitu sio hutaki kuviendekeza. Unaendekeza mapenzi, wewe mapenzi unayajua.
Kaka, hivi umekuja kunibembeleza au bado unaendelea kunichamba? Bado unaendelea kunisimanga? Bado unaendelea kuninyanyasa? Kwa nini una huruma? Mara kadhaa ninakuelekeza kaka, sio mimi mwenyewe nashangaa inakuwaje kweli. Wewe ni kakaangu, lakini mwenyewe najiuliza kwa nini hali inanitokea? Najihisi kwa nini kaka usiachane na ule mwanamke? Naweza nikakuacha sana maisha yako, lakini mimi pindi ninapokuona tuna mwanamke naumia, nakuonea wivu kaka, nashindwa kuicontrol hisia zangu. Naomba ule mwanamke mwache. Unapomwacha mwanamke nitakuwa na amani kaka. Kwa nini unanyanyasa? Kwa nini? Kwa nini?
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinaniumiza, mi kila siku tu
Kwa nini? Kaka,
Hebu nisikilize kwa makini.
kuniliza. Natamani siwe
Wewe hapo unaelewa kila kitu kinachoendelea mpaka sasa hivi. Hivyo basi, ninachokuomba usilie, usihuzunike, achana na mambo haya kabisa.
dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka.
Mimi nataka kukuona ukiwa na furaha yako, mimi sijakuzoea hivi.
okay. Unataka kuona furaha yangu mimi, si ndio? Naomba ule mwanamke mwache.
Mbali nawe mimi siwezi,
Unapomwacha mwanamke nitakuwa na amani kaka.
moyo na uma haya mapenzi.
Kwa nini unanyanyasa? Kwa nini? Kwa nini?
Mbali mimi siwezi, moyo na uma siwezi.
Nisikilize mdogo wangu, mfuta machozi, usilie, sawa?
Niahidi kitu. Niahidi kwanza. Mimi nipo tayari kwa chochote. Niahidi yule mwanamke sitamuona tena akija hapa. Ofisi tu anakuja, mnaenda chumbani. Unanipita. Unadhani mimi kama mwanamke ninajisikiaje? Brai,
Okay mdogo wangu, usijali kwa hilo, mimi nitafanya hivyo, sawa?
mimi nakupenda. Japokuwa ni kakaangu, lakini mimi ninakupenda.
Nitamwelezea nani hisia zangu? Sio kama mimi nimekosa mwanaume wa kuwa naye, lakini mimi hapana.
Okay, usilie. Haya, nyanyuka ndio.
Naahidi utamwacha mwanamke.
Usijali, nipo na wewe.
Dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka.
Babu yangu sitaki ulie. Haya, simama. Tabasamu basi.
Hivi tunakwenda wapi wanadamu?
Sawa, usilie. Haya, simama.
Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo nauma uma, haya mapenzi mbali mimi siwezi, moyo nauma uma, siwezi.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Mbona sijala nasikia harufu nzuri inanukia.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Ah.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
simu yako anakupigia, pokea.
Achana nayo. Hana maana huyo. Tamcheki baadaye nikimaliza kula.
Labda ana shida, naomba msikilize.
Haina haja mimi kumsikiliza. Hana maana. Tamtafuta baadaye nikimaliza kula.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia, licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua.
Mume wangu,
Naam.
naomba nikuulize kitu. Hivi mume wangu, nimeshawahi kukosea nini mimi? Mimi najua kila kitu. Najua wewe nakupigia simu ni mwanamke wako. Mume wangu.
Kama unachoka uniambie. Mume wangu, kumbuka kule tulipotoka. Tulikuwa tunateseka. Kwa nini unanifanyia hivyo mume wangu? Kumbuka tulikuwa tuna na maisha. Mimi mke wako nilikuwa navumilia kila kitu. Tulikuwa tunalala na njaa.
Kaka, upendo ni kama pembe la ng'ombe, halifichiki. Na pia penzi ni kama mshumaa, endapo ukiwashwa ukateketea na kutoa nuru safi. Najua naonekana mjinga kukupenda kaka yangu, lakini tambua, wahenga walisema kimfaacho mtu chake. Kwa nini?
Ni sawa. Ni sawa kwa haya yote yaongeayo, kwa sababu siruhusi kukuchagulia nani umpende. Upo sahihi kabisa. Unajua, upendo siku zote huwezi ukamchagulia mtu ampende nani.
Kaka yangu, unakosea sana kuniambia hivyo. Unakosea sana. Hivi kwani mimi siruhusiwi kukupenda wewe? Na pia naamini ukinipenda wewe kuna advantage mbili. Moja, utanipenda mimi kama mdogo wako. Mbili, utanipenda mimi kama mpenzi wako wa dhati. Na ninaamini ukinipenda hivyo hakuna kitakachotokea kibaya. Ona, kuna mali nyingi, nyumba, milasi. Natamani basi hata tuspendi mimi na wewe, lakini mtu mwingine tu anakuja anaanza tena kutuingilia. Mimi ni kitu ambacho hakiwezekaniki kakaangu, na ndio maana mimi nataka tufight wote mimi na wewe.
Hivi mume wangu, kwa nini kunafanya hivyo? Kwa nini mimi nakuheshimu? Sio kukuheshimu tu, najiheshimu. Kwa nini wewe uniheshimu? Kama unichoka uniambie. Uniambie nirudi kwetu. Mimi huku sina ndugu. Kwani unanifanyia hivyo mume wangu? Mimi nakufanyia kila kitu mndani.
Mimi nakumbuka mama yangu. Mama yangu aliniambia kila unapanda ujue utakivuna. Mungu akubariki. Usiache, wewe ongeza tu.
Matatizo ya nguvu hiyo. Mwanamke sha kumwambiaka kama niko nyumbani usinipigie simu. Nini inatokea? Yananisababishia nini kwa mke wangu? Tamwambia nini anyelewe? Mpaka muda wa kula mke wangu naye. Ah. Mke wangu. Mke wangu.
Sikiliza mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja. Visikupe kiburi na kujiona utakufa na mimi. La hasha. Wewe tafuta mwanaume ambao unaendana naye. Mimi nitawabless tu. Utaolewa na milasi yako itabaki pale pale. Kwa hiyo basi, wewe maisha yako hapa sio ya kudumu. Niache na maisha yangu. Haina haja ya kukaa na kulumbana kwa kitu kidogo kama hiki. Wacha mimi niende. Niwahi kazini.
Hapana, na ndio maana nikaamua kuwa na wewe kaka. Kaka, asa unaenda wapi lakini? Si tunaongea. Ah, mtu unapenda upendeki. Sasa nifanye nini? Ah, okay sawa. Ipo siku tu utakubali.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo na uma haya mapenzi bali mimi siwezi. Moyo na uma siwezi.
Kwani unanifanyia hivyo mume wangu? Kumbuka tulikuwa tuna na maisha. Mimi mke wako nilikuwa navumilia kila kitu. Tulikuwa tunalala na njaa. Hivi mume wangu, kwa nini kunafanya hivyo? Kwa nini mimi nakuheshimu? Sio kukuheshimu tu, najiheshimu. Kwa nini wewe uniheshimu? Kama unichoka uniambie. Uniambie nirudi kwetu. Mimi huku sina ndugu.
Kila kitu mndani. Mimi nakumbuka mama yangu. Mama yangu aliniambia kila unapanda ujue utakivuna. Mungu akubariki. Usiache, wewe ongeza tu.
Matatizo ya nguvu hiyo. Mwanamke sha kumwambiaka kama niko nyumbani usinipigie simu. Nini inatokea? Yananisababishia nini kwa mke wangu? Tamwambia nini anyelewe? Mpaka muda wa kula mke wangu naye. Ah. Mke wangu. Mke wangu.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua. Najiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua.
Karibu mpenzi wangu.
Kaka, nipige uniue, ila sipo tayari kumuona mwanamke mwenzangu namuingiza ndani nikiwa nipo tena mwanaume ninayempenda. Sipo tayari.
Hivi mdogo wangu, kitu gani unakifanya hapa? Maneno gani unaongea mbele ya wifi yako? Eh? Umesahau kuwa huyu ni wifi yako? Unalopoka lopoka tu maneno. Hivi kwani wewe ni mgonjwa? Eh?
Labda nikukumbushe. Moja, nipo kwenye himaya yangu. Mbili, napigania penzi kwa mwanaume wa ndoto zangu. Tatu, sijali chochote wala lolote. Nipo tayari kuwajazia nzi nyinyi wawili. Ila ninachohitaji huyu achanganye hizo mbaliga zake arudi huko alikotoka. Changanya mama. Sipo tayari kukutazama kwa mara mbili. Huyu mimi ndo nahitaji aondoke. Basi. Sijui mnanielewa? Ndio hilo tu.
Lai, mimi siwezi kuingilia ugomvi wa ndugu. Acha tu mimi niondoke.
Joto. Tuondoke zetu kaka.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda,
Mimi ndo Lecho.
so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka
Mimi mtanikoma mwaka huu hapa. Haingii mtu hapa.
kuomba nawe mimi siwezi, moyo na uma haya mapenzi bali mimi siwezi. Moyo na uma siwezi.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Ah,
Wewe ni mchafu. Tena hufai. Mkatili. Mnyama mkali wa mbugani.
Nini sababu ya kunitukana matusi yote haya?
ah, mapenzi yananifanya nakosa raha,
Ikiwa unatambua situation nzima ninayoipitia kwa sasa.
najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka.
Mtu akikuangalia usoni ni mstaarabu sana, lakini moyoni umejaa maovu na matendo machafu.
Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Halafu kwangu anaumiza moyo,
Ni sawa kwa yote uyasemayo, ila hiyo yote ni kwa sababu ya wivu tu wa kimapenzi. Umesahau kuwa wewe ni mtu wa pekee ambaye unastahili kuwa na mimi kwenye shida na raha.
anaumiza roho, anaumiza roho,
Blai, hili ni jambo la aibu, linasikitisha, pia linaniumiza sana.
anaumiza moyo.
Basi mama, usilie.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka.
Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu?
Mambo.
Poa.
Natumaini kazi yangu leo umeikamilisha. Macho yako na sura yako inaonyesha dhahiri kabisa kama umefeli. Lecho, ujue wewe ni mwanamke ambaye nilikuwa nakupenda sana. Ni mwanamke ambaye nakuthamini,
Mapenzi yananifanya mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka, nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai.
ambao niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako, lakini wewe huoni. Lecho, hiyo hati ya nyumba ikipatikana ni faida yako wewe, sio faida yangu mimi. Okay, sasa hivi unaishi kwa kaka yako.
Vipi kwake napata raha,
Kesho kaka atakuja kuwa na familia, atakuja kuwa na mke Lecho,
anaumiza moyo,
atakuja kuwa na watoto. Wewe unavyofikiria atakuja kukuwaza wewe kakako? Eh? Okay, tufanye haunipendi. Sasa haunipendi. Unaniona mchizi napambana, nipo chini sina godoro.
Babe, acha kufaidisha watu. Ni kweli nina makosa, nimekuuzi kwa sababu bado sijakamilisha kweli kazi hii. Babe, tatizo ni kwamba yule mtu bado mimi sijaingia kwenye mahusiano naye, lakini nakuahidi nitaikamilisha. Naomba usikasirike,
Wewe masuala kuwa unalipanga kama mtoto mdogo. Mimi nimechoka Lecho, nimechoka.
usichoke. Hii kazi ni sote wawili.
Unashindwa nini wewe? Wewe ni mtoto wa kike ambao una uwezo wa kumshawishi mwanaume yoyote na ukawa naye. Leo hii unakuja kuniambia Lecho vipi wewe? Okay. Leo hii unaniona mimi nina tamaa. Natamaa na mali zenu, nina tamaa na nyumba yako. Lakini Lecho nafanya kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili yangu mimi. Okay. Ndio basi vinatusaidia wote tufanye hivyo.
Hasa yote yametokea wapi?
Vinatusaidia wote. Lecho, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Unanipenda?
Mwenyewe unajua kwamba ni kweli mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Lecho, wewe haunipendi. Najua kabisa haunipendi. Wewe ungelikuwa unanipenda, ungefanya vile ninavyotaka mimi.
Baby, hili ni swala tu la muda. Niamini mimi. Lazima nitakamilisha huu mpango. Kwa nini hutaki kunielewa lakini? Kosa la siku moja tu au siku mbili. Tugombane? Mimi nakupenda.
Usifanye hivyo.
Okay. Ujue nimechoka ahadi zako za kipuuzi, kila siku unakaa unanidanganya kama mtoto mdogo. Ujue nimechoka sana Lecho. Okay. Nisikilize, tunanipenda? Tunahitaji kuwa na mimi? Kama unanipenda, fanya vile ninavyokuagiza mimi ufanye. La sivyo unisahau tena kwenye maisha yako, kama ushawahi kuwa na mtu kama mimi kwenye maisha yako.
Vampire. Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Ah.
Haiwe, dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo na uma haya mapenzi.
Oh kaka.
Ah.
Naona unatazama movie.
Ndio. Nipo na chini kimobi. Mobi hapa za wazungu hapa.
Hizo movie za kuana.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu
Mimi mwenyewe kaka leo nimechoka sana. Kwa sababu nilikuwa napanga nguo zangu, zilikuwa zimekaa ovyo sana, pamoja na zile picha za wazazi wetu. Maana tangu kipindi kile nizichukue nilikuwa nimeziweka ovyo. Kwa hiyo leo nikaona nipo zangu tu nyumbani, ngoja nizipange pange vizuri. Kwa hiyo leo nimechoka sana. Sidhani kwamba hata kupika leo nitapika kakaangu. Utanisamehe. Lakini kaka, nina jambo.
Kuna nini? Mbona kama unang'ata-ng'ata mdomo? Kuna kitu unataka kuniambia?
Hamna. Hivi kaka, unaonaje ukanikabidhi mimi zile hati za nyumba nikaenda nikazihifadhi mimi? Kwa sababu kakaangu mimi nakujua tangu zamani, wewe sio mtunzaji mzuri kabisa. Na pia nakumbuka ushii kugombana na mama hivi hivi kwa ajili ya utunzaji wako wa vitu. Unaweza ukarudi ukaweka vitu vyako ovyo, yani ovyo ovyo tafulani. Kwa nakumbuka sana. Kwa hiyo ili kama wazo tu nikahisi nije niongee na kakaangu kwamba leo nilikuwa napanga picha. Kwa na zile document nikaziweke pamoja. Yaani hilo kama wazo kakaangu.
Umeniambia ndani ulikuwa unapanga vitu.
Pamoja na picha za wazazi.
Nilikuwa napanga nguo pamoja na picha.
Ni jambo la maana kwa sababu ile ndo kumbukumbu iliyobaki. Okay. Sikia nikutoe hofu kuhusu hati hizo, achana nazo kwa sababu hati ziko sehemu salama, wala usijali, zimehifadhiwa.
Kaka, lakini sio kwa ubaya. Kumbuka mimi ni mdogo wako na nina haki ya chochote kile kukuomba na kukuambia. Sidhani kama nitakuwa hapo nimekosea kukuambia ninaomba hati za wazazi wetu nikazihifadhi mimi. Mbona umekaa nazo muda mrefu sana? Nipe na mimi niziweke. Kwanza mimi najua wewe sio mtunzaji mzuri, na ndio maana nikakwambia unaweza ukanipatia nikaenda nikazihifadhi mimi, tena itakuwa zipo salama, na mpaka hivi ninavyoongea sidhani kwamba zitakuwa bado ni zipo vizuri zile hati. Wewe sio mtunzaji. Kwa hiyo mimi ningeomba tu ungenipatia nikaenda nikazihifadhi kakaangu, alafu siku nyingine ukizihitaji mimi nitakupatia. Ni ajabu sana kama kakaangu anashindwa kumwamini mdogo wake. Kwa hiyo kaka, imefikia hatua wewe hauniamini, si ndio? Wewe hauniamini mimi kwamba labda nikienda kuziweka nitaziuza, si ndio?
Masuala ya kuaminiana na kutokuaminiana yameanza lini? Wakati unajua wewe kabisa ni mdogo wangu, nisikuamini kwa lipi? Bali nimekwambia kwamba hizi hati ziko sehemu salama, huwezi jua mimi nimeziweka wapi. Nimekwambia katunze eza picha au vitu vingine vyote vilivyobaki vya urithi kama kumbukumbu. Haya mambo ya hati achana nayo. Mimi najua mwenyewe nimeziweka wapi. Sijui kama umenielewa hapo.
Okay, sawa, hamna shida.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuloya.
Baby, unajua ni fundi tena ni mtaalamu aliyobobea ya mambo, alafu najuta kwa nini nilioa mapema. Watoto wazuri kama nyinyi mlikuwa wapi? Kuanzia sasa nimekuandalia jina mpya. Cheka mbele kidogo. Oh, mashallah. Piskari wangu. Kuanzia sasa wewe jina yako mpya unaitwa Kungwi.
Baby, usinisifie sana, mimi naona aibu.
Alafu nataka nikuoe mke wangu wa pili.
Mke wa pili? Hapana. Kama inawezekana mwache mkeo nioe mimi.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo.
Mbona sielewi huyu nani?
Ni mdogo wangu ambaye nilikwambia naishi naye hapa.
Mbona namuona kama yuko sawa?
Ni kweli hayuko sawa, lakini baby, naomba uende ili niweze kuzungumza naye.
Hamna tatizo. Mtoto mzuri kama wewe siwezi kupinga. Haina tatizo baby.
Ananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Ah,
Una shida gani? Hmm? Una shida gani Salome? Niambie basi mdogo wangu, unalia nini? Niambie una shida gani basi. Salome, niambie una shida gani basi. Sasa mimi nitaelewaje? Una shida gani? Salome, Salome. Eh? Una shida gani kwani? Si uniambie. Haya mapenzi. Mapenzi bwana. Mapenzi shikamoo.
ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo na uma haya mapenzi bali mimi siwezi. Moyo na uma siwezi.
Bora hata nimekuona. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Usiambilika wala usisikia. Kwa nini ni king'ang'anizi kiasi hicho? Na mara nyingi tu si nimekwambia naomba uachane na kakangu, lakini bado umekuwa king'ang'anizi. Kwa hiyo unajikuta wewe ni nani? Au labda unataka niongeeje? Nikuambie kwa staili gani ndio utanielewa, au nifanye kwa vitendo nikukabe ndio utaelewa na maanisha nini?
Kaka yako kanipenda mwenyewe. Sasa basi, siku nyingine usinisimamishe hapa barabarani kuniambia huo upuzi. Naomba uondoke. Kaongee na kaka yako. Tuone kama utafanikiwa.
Oh, nishaelewa. Unataka niongee kwa vitendo nikukabe ndio utasikia raha, si ndio? Ndio utajua mimi namaanisha nini, si ndio? Sasa nikuonyeshe. Hivi wewe
Una pepo, una jini, una kitu gani?
hivi wewe niongee mara ngapi ndio utanisikia labda?
Wewe.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza. Natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu?
Sijaja hapa kwa ajili ya kufanya mgombane.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuamulia huu ugomvi. Sinda, unagombania nini na huyu dada? Nilikukataza nini kuhusu kugombana na watu ovyo?
Dada.
Hiyo tabia sijaipenda. Na we dada, nakuomba sana.
Hey, ishia hapo hapo. Naomba uondoke.
Achana na huyu binti.
Unaingilia game lisilo kuhusu. Hey, dada umelitafuta la kulipata, utalipata. Mimi ni mtu mmoja lakini naweza nikavuruga wote wawili. Hivi wewe unaingiliaje game ambalo halikuhusu? Sasa ulichokitafuta wewe utakipata. Naomba mchukue mdogo wako muondoke sasa hivi. Sitaki kuona mbele ya macho yangu.
Twende nyumbani.
Mlichokitafuta mtakipata. Naomba ingilia game ambalo halikuhusu.
Twende nyumbani.
Nitawaonyesheni.
Mi kila siku tu kuniliza, natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo na uma haya mapenzi bali mimi siwezi. Moyo na uma siwezi.
Dada, natamani niondoke nikaishi mbali, dunia ya peke yangu, maana nimechoka. Kila siku napigwa matukio tu mimi.
Nikwambie kitu. Dunia ndivyo ilivyo mdogo wangu. Kuna muda unahisi dunia nzima imekuelemea. Hivyo basi, isipelekee wewe kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Kuwa makini mdogo wangu. Sawa?
Nimechoka, nimechoka dada, nimechoka.
Nisikilize. Pole sana. Muda huwa unaongea. Zungumza na muda. Muda ndio utakwambia maamuzi unayoyafanya ni sahihi au la.
Mapenzi yanatesa wengi, hisia zangu zinanumiza, mi kila siku tu kuniliza, natamani siwepo duniani. Haiwe dada kampenda kaka, ni wivu na mwendesha, so kwamba yeye ni moyo ndo navyotaka. Hivi tunakwenda wapi wanadamu? Kuwa mbali nawe mimi siwezi, moyo na uma haya mapenzi bali mimi siwezi. Moyo na uma